Mussa Mwakisu, mambo vipi brother?
Safi bwana, vipi mambo?
Safi, naona wananchi wamezidi kujitokeza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nini maana yake hii?
Nafikiri wana imani kubwa na timu yao, ndio maana unaona mashabiki wamekuwa wengi wa Yanga ambao wameweza kujitokeza, na hiki ni kitu kizuri, lakini pia hata kwa uongozi wa Yanga wanaweza wakajaribu pia kuwahamasisha zaidi, kwa sababu ni jambo zuri kuwa na uwanja mkubwa kama huu wa Taifa ukawa mashabiki wengi wanajitokeza kushangilia timu yao. Nafikiri wao kama Yanga wanao nafasi ya kuwahamasisha zaidi ili waweze kujitokeza zaidi. Kama utafanikiwa ukawa unapata hata mashabiki 40,000 katika mchezo wako wa nyumbani katika uwanja huu ambao unaingiza mashabiki 60,000, nafikiri inakuwa ni faida kubwa sana kwa timu yao ya Yanga.
Unaweza kuthubutu kusema kwamba kiatu kinaweza kunukia kwa Fiston Mayele magoli 9 sasa?
Anayo nafasi, ingawa ligi bado ni mbichi. Tumeweza kushuhudia mzunguko wa kwanza wakati umemalizika, aliyekuwa akiongoza si Fiston Mayele. Kwa hiyo nafasi Mayele anayo ya kutosha tu ya kuwa mshambuliaji bora, kwa maana ya kuwa mshambuliaji mwenye mabao mengi katika ligi kuu Tanzania bara, lakini inatakiwa afanye kazi zaidi ya hiki ambacho anachoendelea kukifanya, kwa sababu wapo washindani wake wengine nao wanaonyesha vitu tofauti. Na mfano wakati wa duru la kwanza alivyomalizika, yeye hakuwa ndiye mshambuliaji anayeongoza kwa mabao mengi katika ligi kuu bara, lakini alikuwa ndiye mshambuliaji anayeongoza kwa mabao mengi ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa hiyo ana ushindani mkubwa katika kiatu hiko cha ushindaji, cha ufungaji bora wa mabao katika ligi kuu bara.
Unazungumzaje kiwango cha Saido Ntibazonkiza?
Kiwango kizuri, ni mchezaji ambaye ana umri mkubwa, lakini bado anaonyesha uzoefu aliokuwa nao, lakini pia unaweza kutizama fitness aliyokuwa nayo inaonekana ipo juu, utimamu wake wa kimwili ni wa hali ya juu, lakini pia hata nguvu yake ya kiakili ipo vizuri. Unaweza kutizama bao ambalo aliweza kufunga, nafikiri ni bao lake la 5 msimu huu. Unaona kabisa kwamba ni mchezaji ambaye bado ana hamu ya kucheza mpira wa miguu, lakini kama unavyofahamu ni lazima pia naye aweze kuongeza jitihada zaidi ili kuendelea kushindana katika ligi kuu Tanzania bara, na kikubwa zaidi kwake ni kuimarisha aina ya upigaji wake wa mipira iliyokufa. Ni sehemu ambayo kwa siku za karibuni naona imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa Saido, lakini ni mchezaji ambaye yani sina cha kusema anatakiwa kuthibitisha zaidi, kwa sababu ni mtu ambaye amecheza Ligue 1 nchini Ufaransa. Mtu ambaye amecheza Ligue 1 si mchezaji wa kawaida, ni mchezaji ambaye ana kipaji cha hali ya juu.
Nikushukuru sana Mussa Mwakisu.
Asante sana.
Okay, asante sana.
Asante sana.